Uhuru Kenyatta.
Mdomo yako ndio inakupelekaga huko.
Langu mimi nataka kusema hivi kuhusu mambo ya Mheshimiwa Deputy President Rigathi Gachagua. Kando na Gachagua, nataka nikumbushe Mheshimiwa Spika Moses Masika Wetangula, Spika la National Assembly, ya kwamba kumbuka 2019 baada ya handshake uliondolewa katika kwenye kiti ya minority leader ikapeana kwa kingine. The same same hiyo system inaletwa saa hii. Baada ya Gachagua ni Wetangula anaenda nyumbani. Hii imepangwa. So tuliwaambia kwamba system haifavor sisi. Hii system ni system ya jambazi. So kuna watu wameamua ya kwamba we unang'ang'ana kutengeneza, wao wanakuja kuchukua.
Waligula.
So Mheshimiwa Wetangula, wao ndio walikuwa wanasimama wakisema Wetangula, Gachagua, utajua mimi ndio spika. So Wetangula, nyoa, weka kichwa sabuni. Gachagua anafurushwa, then the next stage wanabisha kwa mlango yako. Hiyo ndio imepangwa. So imefika wakati nataka kuomba vijana. Kuna system yenye iko hapa Kenya haipati, yani haipei vijana haki. Na hii system ni system ya kugandamiza vijana. Hii ni system ya watu wachache. Ijapokuwa Mheshimiwa Rigathi Gachagua matamshi yake ni mbaya,
Huyu ndiye anaongea ya mwisho alafu mnafunga, sawa?
lakini kuna wale pia wengi sana, hata boss wake pia matamshi wake si nzuri.
Na hapa kwa bunge.
So kila mtu ako na makosa yake. So lazima tukubaliane sisi wote kama Wakenya ya kwamba jinsi tulivyo, kila mtu ako na makosa yake, na hii itaangukia Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, kisha Didmus Barasa. Unajua kuna watu wanapanga watu wa Ford Kenya, na hii vita inaletwa kwa sababu gani? Mheshimiwa Spika alikataa kuvunja chama chake ila jiunge na chama cha UDA, na hiyo ndio vita ambayo anawekewa sasa hivi, ya kwamba Mheshimiwa Spika Wetangula leo hii ama wiki jana mulikubali, mulishangilia wakati Mheshimiwa Naibu Rais alikuwa anahujumiwa katika kwenye National Assembly. Sasa imefika tena wakati wako wewe kama spika wa Kenya, ya kwamba baada ya Mheshimiwa Deputy President akiondolewa, wanakuja kwako wakung'oe. Naanza kujipanga. Ukiona Otiende Amollo kwa assembly, jua tu huyu ndiye anakuja kuchukua kiti yako. Imepangwa. Utajua ya kwamba hii Kenya kuna watu wanapanga Kenya. Kubali ya kwamba system, kuna watu wamekaa kwa kona fulani, wakishaamua wanafanya vile wanataka. Lakini tunaomba Mungu ya kwamba Mungu pia akule ugali. Siku zao si mbali sana. Lazima tujiulize wa Kenya, je, tunataka kukua na nchi gani ama tunataka siasa? Kwa sababu Mheshimiwa Rais aliahidi wa Kenya mambo ya nyumba ya bei nafuu. Siku hizi Mheshimiwa Ruto aongei kuhusu mambo ya nyumba. Hiyo biashara Mheshimiwa Rais alimalizana nayo. Mheshimiwa Rais anapanga mambo yake. Tukubaliane sisi kama Wakenya, wakati tunalipa ushuru, hiyo ushuru inaenda wapi? Hizi ndio ushuru unapata wabunge wananunuliwa nayo. Hiyo ndio ushuru unapata kwamba sisi kama wananchi, basi kama wazazi hatupati haki katika kwenye mashule ya public school. Saa hii watoto wanaenda kuelekea kufanya mtihani, unapata kitu ambacho kama capitation education hawajawahi tuma, lakini pesa ya kununua wabunge ipo. Swala ambalo nauliza wapiga kura, ndio kuna baadhi wengi ambao wanasema Gachagua aondolewe. Je, itafanya capitation ya education Mheshimiwa Rais William Ruto atume? Hiyo ndio swala ambalo tunajiuliza. Mambo ya capitation education. Je, kwa nini hawa wabunge 191 hawaende katika kwenye bunge kujadili masuala ya capitation education ya Mkenya? Pili, kwa nini hawa wajumbe 281 waliopiga kura wakiondoa Mheshimiwa Naibu Rais, kwa nini wasipeleke motion kwa masuala ya bima ya afya ya Mkenya?
Hautawahi wasikia. Kwa sababu gani? Siku hiyo mchusi haiko, hakuna mtu anatoa mchusi. Lakini wakati ikiletwa kama wakati ya motion ya national government, kwa sababu kuna mwenye mchusi, wako tayari kwenda kupigania hiyo mchusi. Mimi naambia wapiga kura, tusipojipanga, ninarudia, tusipojipanga, hakuna chama chochote, chama yoyote hapa Kenya ambayo anataka vijana. Wanataka vijana saa ya vurugu, wanataka vijana saa ambao wanataka kunyakua mali zao, lakini saa ya mwananchi mkawaida na saa ya vijana hautawapata kama wanaongea kuhusu niaba ya kijana.
Correct.
Hautawahi. Kuna mambo mengi ambayo inagusa maisha ya Mkenya mlala hoi, lakini hautapata zaidi ya wabunge 80 katika kwenye bunge. Kama ni wengi zaidi ni wabunge 20 katika kwenye bunge. Lakini wakati ambao imeletwa masuala ya kutoa pesa, wanalipwa. My friend, hata kama alikuwa katika kwenye ward, atatoka katika kwenye hospitali, akuja achukue mchusi yake, apige kura na arudi kwenye ward. Wakenya ambao ni sisi ambao tunachagua viongozi, tuangalie siasa ya Kenya katika kwenye macho ya kindani. Hawa viongozi wote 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 wako na kashfa ya ufisadi, wote, hadi babangu Uhuru Kenyatta, wote wako na kashfa. Lakini degree yao ndio tofauti, level ya wizi ndio tofauti, lakini wote hakuna yule aliye msafi. So mtu asikudanganya kwamba mjukuu ni msafi, ule mwingine ndio si msafi. Wote lengo ya hao wanasiasa hawa vigogo wote ni kuuza Kenya, wote watajirike. Hiyo ndio nia yao. Hakuna mwanasiasa au vigogo wote ambao wamesimama ya kwamba wanapigania vijana. Uliza swali rahisi, huwa naulizanga chama cha ODM. Nauliza swali rahisi tu. Mnitajie kijana ambaye ako below 35 kwa chama cha ODM ambaye chaguliwe mbunge. Hautawahi sikia. Afadhali hata kama ninashutumu Mheshimiwa Rais William Ruto, lakini ukienda katika kwenye chama cha William Ruto utapata mtu ako na 30, 35. Hautawahi pata. So kuna mambo lazima tukubaliane nayo ya kwamba hautawahi, lazima wakati ikifika wakati wa kupea vijana haki yao, wao pia waangalie vijana na macho mzuri. Wakenya basi ni wapiga kura. Mtu asikudanganya kwamba kama wewe ni memba ya chama kile, sasa wewe uko safe. Hauko safe. Hauko safe. Kuna hii mambo ya pesa ya chama inaenda kwa mtu binafsi kwa sababu chama ni chake. Sisi kama walipa ushuru bado tunalipa, tunafadhili hizi vyama. Sisi ambao ni wananchi ndio bado tunatoa pesa kwa mfuko zetu tunaweka katika hizi chama kwa sababu tunataka tiketi. Wewe kama mpiga kura, so uanze kujipanga, uanze kujipanga kulingana jinsi unalipa ushuru.
Mwambie umalize, umoja hapo nyuma. Tunamhitaji sahi. Mjifiche hapo. We kujeni. Nini naoria?
So wewe ujipange na mambo yenu kuliko jinsi mnataka.
Tafadhali. Siwezi teseka nipigwe na chuma.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Sawa, ok nyalre bwana. Nanyalo hinyora.